Tuiheshimu sana katiba ya chama chetu, tuheshimu sana miongozo ya chama chetu pamoja na kanuni za chama chetu pamoja na jumuiya zake. Sitarajii kuiona migogoro ndani ya chama chetu isiyo na lazima. Mara nyingi migogoro isiyo na lazima ndani ya chama chetu huja baada ya watu kutokuiheshimu katiba ya chama chao, huja baada ya watu kutoheshimu miongozo na kanuni ya chama chao pamoja na jumuiya zake. Hatarajii kumuona mwana CCM ndani ya mkoa wa Tanga kwamba yeye kuwa ni kipaumbele au kuwa kinara kuivunja katiba ya chama chetu kwa makusudi, tena anaelewa ama kanuni za chama chetu na miongozo ya chama chetu pamoja na jumuiya zake. Hatutarajii. Jambo la nne, nimepokea kijiti hiki cha mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga nikiwa nimerithi migogoro mingi ya ardhi ndani ya mkoa wetu, hususan Kilindi na Handeni na baadhi ya maeneo mengine. Lengo letu kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ni kukaa na serikali, kamati na ulinzi wa usalama mkoa, tukishirikiana kwa pamoja kutafuta namna bora na iliyo nzuri zaidi kuweza kuondoa migogoro hii ama kuipunguza kwa kiasi kikubwa. Sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana na tumeaminiwa, hatuna sababu ya kila jambo tumsubiri mpaka rais aje Tanga ndio migogoro ya ardhi iweze kutatuliwa. Kwa mwaka 2020 tulitangaza hii ilani, wananchi wa Tanzania wakiwemo Wanatanga wakipa ridhaa Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu sasa, kama vile lengo la chama cha siasa ni kushika dola na tumeshaishika dola, kazi yetu sasa ni kusimamia dola yenyewe. Sasa kwa miaka 5 kazi yetu ni hii sasa, kuisimamia ilani yetu. Bana, nye serikali, sisi tumeahidi barabara ya Tanga Pangani Saadani Bagamoyo kwa kiwango cha lami. Tunahitaji tuone barabara hii ndani ya miaka 5 ikamilike, ili tukienda kwa wananchi miaka 5 tuwaambie tulikuja hapa tukawaambia tupeni ridhaa, tutaijenga barabara kwa kiwango cha lami. Tumejenga hatukujenga? Watasema mmejenga. Bahati nzuri chama kina jumuiya zake. Kila jumuiya maana yake kwamba itawajibika kwenda kuitoa elimu, kuisaidia serikali. Lakini ni jambo ambalo mimi niseme kwamba lampasa kila Mtanzania, kila Mwanatanga alifahamu.